Hello fam, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support. Thank you so much and may God bless you. We wadau, hey, our baby is here with us. Baby, yani ana keep winning every day. Yani baby achoki kutu surprise. Kila siku tukiamka ni new story, ni new gains, ni new gigs, ni new everything. He? Ma surprise tutapewa mpaka mwisho. Nawaambia 2025 hatupumui, eh? Hakuna kupumua, ni content after content, wins after wins, gains after gains, na tunasonga nalo, na hiyo ndio furaha yetu. So nataka kupanga watu kwa tens. Wenye mlikuwa mnasema Dem wa Facebook anaisha soon, already mwaka inaisha, tushafika past mid year, ishapita juu, si mid ni June, sahii tuko August. So our baby huu ni mwaka wake 2025. Mi naona akiwin big kitambo hii mwaka iishe, we huyu msichana atakuwa very far. So kuna hii arrangements ilikuwa ya baby ameet na Prince Indah na ikakaa ikakaa, watu wakasema hizo ni chocha. Prince Indah anakuanga very nini insecure, atakange watu karibu na yeye. Watu walikuwa nasema uongo, hizi ni chocha ama zikuwe ni maclout. So watu walikuwa against, wakisikia eti baby anaenda kupatana na Prince Indah wanasema uongo, but wameshtuka, wameshtuka kuona Dem wa Facebook akidance na Prince Indah. We wameshangaa, yani imekuwa tu surprise. Yani hadi wameacha wakijiuliza nani aliconnect huyu msichana mpaka akaenda kumeet Prince Indah na venye hapatikani. Yani watu wanajaribingi venye wanaweza meet wameshindwa. Eh? But yeye amepenya mpaka pale kwa stage, akuna yeye hapo wakidance hadi wanaagiana. Eh? Shemeji wetu sijui sasa ameenda kwa kina Prince ama kumeendaje. We sasa sijui, but tutajua tu tukisonga, but mi sidhani kama kuna any issue. I think si mmeona venye Dem wa Facebook amekuwa tu watu wakimsifu huku kote kila mahali mpaka akachukuliwa na Safaricom wakapartner na yeye. So I think pia Prince alitaka pia yeye a make sure yani amemfikia hata apate yako kafame kidogo, even though he is famous, but alitamani tu ameet Dem wa Facebook. Kitu ya kwanza, as you know, Dem wa Facebook ni msichana huwa amejishusha tu, yani si msichana yule wa pride, ni msichana tu ametulia, hata ujuangi Dem wa Facebook anatakanga nini. Wenye mmekuwa mkifuata huyu msichana for long, mtaweza attest that this lady si mtu wa show-offs, si mtu mtaongea mingi na yeye tu, yeye ako cool. Alafu kitu ingine haelewekangi juu ukiweza meet ana make jokes, ana make fun na hakuna siku unamwelewa yeye ni nani, unaona. But ikiingia kwa biashara, hey, business wise she's very keen upstairs, she's very okay. Kwa biashara anakuwa very serious, jokes anaweka aside, anachapa kazi kama kitu ingine. Eh? I think hiyo personality ndio Prince Indah aliweza kuiona akasema, wow, this is the kind of lady I need to be close to her at least to exchange our moves, tuone kama tunaweza saidiana in a way. Juu hutaniambia kama Dem wa Facebook angekuwa joka eti Indah angemuentertain. I don't think so. Hata angewahi tamani amkaribie, but unaona he is very proud akidance na Dem wa Facebook hapo mbele, ako very okay, ako very comfortable, ako very proud of her. Eh? Na mnajuanga huyu mwanaume kukaribiwa na watu sio rahisi, lazima connections. Prince huwezi mkaribia tu hivi hivi, hata mkiangalia atembeangi na watu hivi hivi, lazima anakuanga na security yake tight, na unless akuwa aware about the person he is meeting, haezi meet tu eti mtu yeyote. So ukiona alikubalia Dem wa Facebook akamkaribisha eti wa meet, hey, Hiyo lazima alikuwa ameketi na akarethink about it. So our baby is going far, akuwe ready ata meet na watu wa kila aina. Dem wa Facebook ashaanza sasa safari yake ya success na hakuna siku tutaimuona nyuma eti akishuka, no. Alafu bado tunasubiri tu ile link, bado hawajatoa. Huwa naenda kuangalia kama link imetoka, bado. Bado. Sasa kwanza wacha ile time sasa atakuwa hiyo atavotiwa for African Queen. Akivotiwa nini hiyo seat aipate tu hivi. Wow. Kutalipuka. Sasa ndio atapata sasa zile deals kubwa Afrika mzima. Baby soon mtaona hata kama ni next year, mtaona akitembea sasa kila mahali in Africa. Atakuwa akitembea tu, mnamwona leo ako. Si saa hii tunamwona tu ako within tu Kenya. One day one time tutashtukia huyu msichana ameenda far. Eh? Saa zingine yani nyota ya mtu tu inang'aa tu once. Unashangaa huyu ni yule mtu tu alikuwa naso hapa na pale. Eh? So we are praying so hard aweze kupata hiyo nini, hiyo seat ya African Queen, alafu tuone what will happen. Mi naona hata hiyo seat itamfit sana juu baby si mtu yani yeye habagui watu. Baby mahali popote, mnaona huko kwenye anafanya kazi na Safaricom huko Western kwote, kila mahali anakaribishwa vizuri, wanamcelebrate. Kama mmekuwa mkionaona hizo nini wanapost au watu wako close na yeye, hata kwa page yake TikTok, ukienda utapata venye wanampost akiland Western place fulani, yani wanamkaribisha vizuri. They are happy for her. Imagine a small girl, a young girl winning. Eh? Winning. Mtu hata hutamsikia mna mascandal mbaya mbaya. Hmm? Unapata yeye saa yote ana mind her own business. Hautawahi msikia kwa udaku venye TikTok unapatanga tu watu wako kwa machai huko kwa guest wakipigana, wakirushiana maneno chafu chafu. Yaani baby huwa ana avoid hizo vitu. Eh? Heri tu apotee kwa mtandao but asijihusishe na mahali kuna vita. Na si eti ni mjinga, no. She knows what she is doing. Huyu ni msichana ako na visions, anajua what she wants in this life. So huwezi mpata kwa issues zenye hazimuhusu juu anajua sana akiingishwa kwa scandals anaharibu brands zake. So yeye hataki story mingi. Yeye ana prefer afadhali watu wamtafutie maneno but yeye akuwe tu silent. Na no wonder mnaonanga hawezi ongea, hawezi jibu anything. Tutaongea, tuongee, tuongee, tumpige mawe but yeye amesimama tu na anasonga. Na silence is the best answer. Mi amenifunza mambo mingi sana. Amenifunza sio kila mtu atabweka tu ujibu. Sometimes you have to keep quiet. And if not sometimes, you should keep quiet always. Whenever mtu anatoka from nowhere to abuse you ama kukufanyia nini, we una ignore na unasonga na lako. Na hivyo ndo watu wanagrow. Juu ungeniambia since watu waanze kumuingililia ni long time ago. Na angekuwa ni kurespondia watu wote, sahii angekuwa ashaharibu jina na hata maybe hakungekuwa na kampuni hata inamtambua hata moja. But yeye alijaribu kuplay safe, alafu management yake nayo inafanya kazi safi. Alafu pia advisor wake mwenye huwa ana advise baby, kudos. At least au mislead. Unajua kuna watu huwa wanakuwa misled by their nini advisors. But mwenye ako na baby ni kama anamwambia we tulia, usiongee, tutakutetea kwa comment section. Hatutaki kusikia sauti yako pale ukibishana na anyone. Sababu mtu akienda kurespond, watu wanakuanga very keen kurekodi kale ka kitu negative juu ulimi ni ulimi. Na ulimi you can talk anything. Na wakati mwingine you can talk anything yenye kama hauko aware kama umeisema. Sababu ya anger unaweza pata umeongea kitu haukufaa kuongea. So inakuanga better kunyamaza juu hautatoa ile kitu ungetoa sumu yenye inge affect mtu in a way. So that's why this lady is winning all times. Hiyo ndio siri tu ya kunyamaza. Silence. Eh?
Kila kitu ukiambiwa unakubali tu na unasonga mbele hata ukijua si ukweli. Juu watu wanatakanga kuthrivia kwa hizo mauongo sana. So anaamua tu kunyamaza. So hiyo hiyo character ndio imefanya pia Prince aweze ku recognize Dem wa Facebook. Mnaona venye alikaribishwa pale kwa nini, kwa hiyo show alikaribishwa tu vizuri na kila kitu ikakuwa sawa. Sisi kazi yetu ni kupiga tu makofi na kumshangilia kabisa juu she's doing an amazing job. Kusema tu ile ukweli minus chuki, she's doing great and she's going far and very far. Huyu msichana akiendelea na hiyo character tu ako nayo, believe you not, she's going far. Coming 2026, coming 2026, you'll see someone different, a different lady, a grown lady, mtu ako tu na maisha yake ya huko juu. Eh? Kila mtu atakuwa akimtambua who she is. Wacha saa hii ndio tumeanza kumrecognize juu some people said hatamaliza 3 months she'll be done and be down to earth with nothing. People said so. Walisema umeringa au respect Obinna sijui nini nini, utaenda chini hata umalizi 3 months. Saa hii walijifunika duvet ingine hata hawajaiamka wenye walisema hivyo. Still they are asleep. Ni wachache tu wanaongeanga, wanawaua, wanamrushia rushia maneno, but they can't win it. They can't make it. So heri tu mtu mjoin watu wengine. Join the rest. Tushangilia hao watu wakiwin. So mi nafurahi kazi yenye Dem wa Facebook anafanya. Aendelee kufanya kazi safi, sisi tunaendelea kumsupport kama fans. Mahali maybe anakosea atakosolewa, lakini kwa uzuri. Si ati akosolewe na matusi ama na chuki. Unakosoa mtu lakini unamkosoa na matusi, hautaki kujua huyu mtu atafeel aje, hiyo hatutaki. Atakosolewa vizuri. Na hatusubiri eti akose, no. Ako na watu wake wenye wanamguide, fanya hivi, go this way, go this way, avoid this. Na atakuwa sawa. Angekuwa anajiguide yeye peke yake, of course angekuwa anafanya makosa, but ako na team. Hiyo team kazi yake ni kumguide on what to do and what not to do. And that's it. Ana make strong brand yenye haina issues na mtu. Yeah, so let's support each other, let's support Oga Obinna, let's support Dem wa Facebook. Tusapotianeni kabisa to grow. Minus support we can't grow. Eh? Ukisikia kitu imekubamba, acha comment tu mzuri. Mwenye unasikia ni kitu haijakufurahisha ama sijui nini ni unataka proof, iitishe in a right way. Sema tu next time tuletee proof and proof italetwa. Juu saa zingine hakuna venye tu utaenda urokote content ya mtu umeongea kitu mzuri about someone na iko badala uende penye nakutuma na kwambia hii kitu fulani utaipata kwa fulani. Juu saa zingine huwezi leta content ya mtu kwa channel yako eti uanze kusema this and they know. So ukitumwa ukiambiwa go somewhere you'll get that thing, go there usikize, pia utakuwa una support huyo msee. Nikikutuma kwa page ya Dem wa Facebook, go there. Ile ukweli yote unataka kujua utaipata pale. Umwachie pia yeye umsupport na way. Yeah, so thank you guys so much for the new subscribers. Thank you so much for the returning subscribers. Appreciate all of you. May God bless you. Thank you. Road to 5K subscribers. Hit that notification bell for more content to come. Thank you and bye bye for now. Take care.